Naam, umefika wasaa sasa wa MSHIKEMSHIKE Viwanjani kujua kile ambacho kimejiri katika sehemu mbalimbali kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Nguvu kubwa kabisa ikiwa inatoka kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa ya Uhai, ambao ndio watakaotuweka hapa kwa dakika 30 kukujuza kwa kina taarifa pamoja na uchambuzi ambao tumekuandalia katika siku ya leo. Moja kwa moja ni tumaini langu umzima buheri wa afya. Nikukaribishe sasa moja kwa moja ukiwa utakuwa nami Hashim Ibwe kuanzia wakati huu mpaka pale ambako tutakuwa tukisema tamati ya MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Na tuanzie hapa hapa jijini Dar es Salaam. Rais wa Shirikisho la Soka Tanzania TFF Wallace Karia amekutana na wahariri wa habari za michezo kuelezea mipango aliyoifanya katika kipindi cha miezi 7 tangu aingie madarakani mwezi Agosti mwaka jana. Karia amefanya mkutano huo ikiwa zimepita siku chache tangu aliyekuwa makamu wa rais wa TFF Michael Wambura afungiwe maisha kuto kujihusisha na soka. Pamoja na mambo mengine, Karia amefafanua kuhusu cheo cha makamu wa rais kwa mujibu wa katiba ya TFF, huku akisisitiza uwepo wa heshima katika maamuzi ya kamati za TFF.
Imetaja majukumu ya rais, imetaja majukumu ya makamu, imetaja majukumu ya kamati ya utendaji, yote yametajwa. Na nimeapa siku ile pale kwamba kila mtu atafanya kazi kutokana na katiba na inavyotakiwa. Lakini kwa katiba ya TFF, makamu wa rais sio naibu wa rais. Makamu wa rais ni makamu wa rais, na kazi zake zimetajwa pale. Na ukijua katiba utatulia. Mimi nimetulia miaka 4 kwa sababu nilikuwa naijua katiba. Nilisoma katiba nikaona makamu kazi yake inatakiwa iwe hivi. Nilipokuwa nagombea nilikuwa nafikiria mimi labda nitakuwa msaidizi wa rais. Sio kweli. Na ndio maana hata siku moja sijamlaumu Malinzi. Alikuwa anafanya anakwenda kwenye katiba. Kiasi tu nilichomlaumu kuninyima mimi haki yangu ya vikao vya kamati ya fedha. Na nimesema sitatokea nifanye jambo hilo. Na nilisema nitasimamia swala mapato. Kuna mtu kacheza na mapato kule Lindi, Mtwara, hakujadiliwa na kamati ya utendaji, nikaenda maadili, kapumzika. Kama anakata rufaa ataenda. Hivyo hivyo. Na nasema mimi kabisa hapa, mtu yoyote atakayecheza na fedha sitamuacha. Nitapambana na mtu yoyote kuhakikisha kwamba tunakuwa wasafi. Hata kama ni rafiki yangu. Hili swala nalirudia. Hata kama ni rafiki yangu sitamuacha. Rais Infantino mwaka jana mwezi wa 6 Bahrain alisema aliingia kwenye mpira kwa kufikiri kwamba kuna hela ya kudokoa au hela ya kuchezea, aondoke. Katika vita hiyo ya kupambana na udhalimu kwenye mpira wetu sitarudi nyuma. Nitapambana bila hofu wala woga, lakini nitahakikisha hamna dhuluma wala upendeleo yoyote. Napenda kusisitiza kuwa swala la mapambano ya ukosefu wa uadilifu hayatarudi nyuma hata kama yatakuja kunigharimu. Mimi nasimamia pale TFF na bado makando kando yafanyike, na hamna jambo lolote linalofanyika lina siri. Nimeombwa sana mambo ambayo yanafanyika nisiyapeleke kwenye vikao vinavyohusika, tuyamalize internal. Sitakaa meza moja na dhalimu. Mnielewe hilo. Na kama mnapenda kunielewa mnielewe, na kama mnaupenda mpira mtanielewa. Kama hamuupendi mpira hamtanielewa. Lakini najua kabisa, ndio maana nimesema naongea na wahariri, kwa sababu wao ni watu ambao mpaka mtu anakuwa mhariri anakuwa kiongozi, ni mtu ambaye keshafikia, kapita njia nyingi na upeo wake wa uongozi umefika katika hali ya juu, anaweza akaelewa jema na baya.
Katika kipindi cha miezi 7, TFF kutoka katika vyanzo vyake vya kukusanya mapato imekusanya kiasi cha shilingi bilioni 3.6, huku akipunguza gharama za kiuendeshaji ikiwemo punguzo la mshahara kwa wafanyakazi kutoka milioni 85 mpaka kufikia milioni 50 kufuatia kupunguza wafanyakazi kutoka 44 hadi 21 na hivyo kuokoa zaidi ya dola 200,000.
Kikosi cha timu ya soka ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kimeondoka mchana wa leo kwenda nchini Algeria, huku wachezaji wanne wakiondolewa katika kikosi hicho kutokana na sababu za kiafya na kuwa majeruhi. Wachezaji hao ni Farid Musa na Thomas Ulimwengu ambao wamekosa ruhusa kutoka kwenye timu zao, wakati John Bocco na Hamis Abdallah wameondolewa kwa sababu za kiufundi. Kocha mkuu Salum Mayanga na Hemed Morocco wameongeza wachezaji wengine ambao ni Rashid Mandawa, Himid Mao na Shaban Idi. Wachezaji wa Simba waliotoka nchini Misri wataungana na wenzao nchini Algeria pamoja na Mbwana Samatta sambamba na Simon Msuva. Machi 22 Taifa Stars itacheza na timu ya taifa Algeria ikiwa ni mchezo wa kirafiki wa kimataifa wa FIFA, mchezo ambao utachezwa saa 2 usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Machi 27 Taifa Stars itacheza mchezo wa pili dhidi ya timu ya taifa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wakati huo huo, kocha msaidizi wa Taifa Stars Hemed Morocco ameeleza furaha yake ya kupewa nafasi hiyo, akidai kazi kubwa mbele yake ni kuhakikisha Taifa Stars inafanya vizuri.
Mimi nafikiri kila mtu anapenda kupata nafasi kubwa zaidi. Kwa hivyo nafikiri Taifa Stars iko, nimefurahika kwamba nimerudi tena katika Stars na nafikiri wameona naweza kusaidia kiasi fulani mchango wangu kuhakikisha tunapata mafanikio katika mechi ijazo.
Tunaanzia wapi katika kuboresha timu hii?
Mimi nafikiri hizi mechi zitatusaidia. Hizi mechi za friend game hizi mbili ambazo tunacheza zitatusaidia kabla kupata kucheza mechi za mashindano, na nafikiri tuna vijana wazuri, very good selection. Kwa hivyo kama tutapata combination ya mapema wanaweza kufanya kitu kizuri zaidi.
Naona mnakosa wachezaji takriban wanne, Bocco hayupo, Ulimwengu, Faridi pamoja na wachezaji wengine kutokana na ruhusa na vitu kama hivi. Na FIFA date siku zote FIFA wanasema kwamba wachezaji waruhusiwe. Hili wewe unaliangalia vipi wakati wachezaji hao wakiwa wengine majeruhi, wengine hawajaruhusiwa katika vilabu vyao vya Ulaya?
Mimi nafikiri ambao majeruhi ni hakuna njia, let's to say tuwaache, lakini wale ambao hawajaruhusiwa na vilabu vyao nafikiri ni watu wa TFF wakakaa wakaweza kuona kuna njia gani mwafaka za kufanya kitu ambao next time lazima tuwapate wachezaji.
Wachezaji wa klabu ya Simba wameahidi kupigana kufa au kupona kuipata tiketi moja ya kimataifa waliosalia nayo ili waweze kushiriki tena mashindano ya shirikisho la soka barani Afrika msimu ujao. Kauli hiyo imetolewa na nahodha wa Simba John Raphael Bocco katika hafla maalum ya chakula cha mchana iliyoandaliwa punde baada ya kuwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Fatuma Abdallah Chikawe anakuja na taarifa kamili.
Ni majira saa 6:30 mchana, msafara wa wekundu wa Msimbazi Simba ukiwasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere na kupokelewa na baadhi ya wanachama wachache waliojitokeza uwanjani hapa. Safari ya zaidi ya saa 13 kutoka jijini Cairo nchini Misri hadi Dar es Salaam Tanzania inahitimisha ushiriki wa Simba kwenye mashindano ya kimataifa msimu huu baada ya kuikosa nafasi ya kusonga mbele hatua inayofuata kombe la shirikisho Afrika, wakizidiwa kwa faida ya magoli ya ugenini na wapinzani wao Al Masry. Pamoja na matokeo hayo kwa Simba ni mafanikio na faraja kwa wanachama wakiongozwa na kundi maalum la Simba HQ walioamua kuandalia hafla fupi ya chakula cha mchana iliyofanyika katika hoteli ya Serena. Kauli ya nahodha John Raphael Bocco inawaaminisha mashabiki wa Simba mwanzo mpya na mwendelezo wa kushiriki mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Mlichokiona spirit walionyesha wachezaji, mtaiona zaidi ya hii ya juzi mlioona. Tutapambana, tutahakikisha kwa msimu huu tunaweza kuchukua ubingwa na ikaa kama zawadi kwa nyie mashabiki wetu.
Sisi sote tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba tunachukua ubingwa. Hiyo ndio kiu yetu, na mimi niahidi kwa timu hii na sisi tulivyojipanga, hilo halina shaka.
Hafla hii inatanguliwa na hafla ya chakula cha jioni iliyoandaliwa na Meja Jenerali Balozi wa Tanzania nchini Misri siku ya Jumapili, ambayo ni maalum kwa ajili ya kutambua na kuthamini jihadi ya vilabu vya Tanzania vinapokuwa ugenini.
Mmecheza mpira vizuri, mmekufa kiume, kila mtu amependa, na mimi nishukuru zaidi kwamba mmetengeneza jina la Tanzania. Kwa hivyo Simba Sports Club mmenirahisishia kazi yangu.
Fatma Abdallah Chikawe, Azam Sports, Dar es Salaam.
Nao mabingwa wa soka Tanzania bara Yanga wamewasili nchini alfajiri ya leo wakitokea nchini Botswana, huku wakisema wanaelekeza nguvu zao kwenye mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika sanjari na ligi kuu soka Tanzania bara na kombe la shirikisho la Azam Sports. Undani wa taarifa hiyo Anao Pasco Kabombe.
Yanga licha ya kutupwa nje ya michuano mikubwa ya ligi ya mabingwa Afrika bado ipo ipo kwenye mashindano hayo ya kimataifa na sasa imeangukia kombe la shirikisho ikisubiri mpinzani wake. Mlinzi mahiri wa kushoto wa timu hiyo Gadiel Michael Mbaga anatoa mtazamo wake kuelekea mapambano yao ya kombe la shirikisho Afrika.
Kikubwa unajua, unapofanya makosa ndio pale unapojua umekosea wapi. Sisi tumejua tumekosea wapi na tunashukuru Mungu tumetoka huku lakini tumeangukia sehemu nyingine. Kwa hiyo mi naamini kabisa Watanzania waendelee kutuamini kwamba tunaweza. Umeona, kwa sababu tumetoka mbali mpaka hapa tulipofika. Pia tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Umeona hatua tuliyofikia mpaka tunatolewa, ni mengi ambayo tumejifunza, ni mengi ambayo tumeona. Kwa hiyo nafikiri nafasi ambayo tumeipata mpaka tukaenda tukatolewa, nafikiri kabisa tayari tumeshajifunza, tumeshaangalia makosa ya wapi. Nafikiri pia hata benchi la ufundi, walimu pia washaona makosa wapi tumefanya. Kwa hiyo nafikiri tutabadilisha makosa yote tuliyofanya, nafikiri tutayarekebisha katika mechi zetu hizi ambazo tutakwenda kucheza katika kombe la shirikisho. Nafikiri kabisa makosa yatafutika na nafikiri tutafika mbali zaidi.
Hata hivyo, benchi la ufundi linafurahia baadhi ya nyota wake kuanza kurejea kwenye kiwango wakitokea kwenye majeraha, likiamini kitendo hicho kitaleta changamoto mpya kwa wachezaji ambao wamekuwa wakitumika kwa siku za karibuni.
Ninachosema kupona kwao italeta changamoto kwanza kwenye kikosi ili kuwa na ushindani mzuri. Unaona wachezaji kwa hizi mechi ambazo zimebakia, vile vile hata kwa wachezaji ambao wapo, nafikiri italeta ile msukumo fulani, hali kwa wachezaji wenzetu walikuwa majeruhi wamepona, kwa wanahitaji kurudi, tuwasaidie kama ambavyo labda imekuwa kwa Tabani ameanza anakuja taratibu, kwa anazidi kuimarika kadri siku ambazo zinaenda.
Yanga inatarajia kuanza maandalizi ya mechi ya robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports itakayochezwa Aprili mosi mwaka huu uwanja wa Namfua mkoani Singida dhidi ya wenyeji Singida United. Ingawa baadhi ya nyota wake watakosekana kwenye mazoezi kwa sababu ya majukumu ya timu ya taifa inayokabiliwa na mechi mbili za kirafiki za kalenda ya FIFA.
Uongozi wa wanachama na mashabiki wa Yanga mkoani Mbeya umetoa muda wa miezi mitatu kwa wanachama wake kuhuisha kadi zao kwa kulipa ada kabla ya kufikia mwezi wa 7 mwaka huu, vinginevyo watafungiwa virago na kubaki mashabiki wa kawaida. Sanjari na hilo, umewataka wanachama kujitoa kwa hali na mali kuishangilia timu hiyo ili kutoa hamasa kwa wachezaji kufanya vizuri kwenye michuano ya kitaifa na kimataifa. Huyu hapa Kakuru Msimu.
Utekelezaji wa kulipa ada kwa hiari miongoni mwa wanachama ni changamoto nyingine. Ili kuitatua, uongozi umeona ni busara kuitisha kikao na kuwaeleza dhamira yao. Jambo la kusikitisha ni wanachama 700 tu waliofanikiwa kulipa ada kati ya 1500 waliopo.
Sasa hivi tuna mpango ambao mimi nimejiwekea binafsi kwenda kwa meneja wa benki na nimekwisha anza kufanya hivyo kupitia wale watu wenye kadi za Yanga ndani ya mkoa wa Mbeya na wilaya zake, kutoa elimu hiyo. Ikiwezekana watu wanafika sehemu, mtu amekaa miezi 6, 7, 8, mwaka hajalipia ile kadi, aondolewe, kwa sababu kuna akaunti nyingi zinasoma. Unakuta akaunti zinaonekana ni mashabiki, ni wanachama wa Yanga, zimebana nafasi tu, wao posta wanachukua pesa, wanaingiza pesa, lakini Yanga haipati chochote. Kuna haja gani ya kuwa na zile akaunti? Bora kubaki na wanachama wachache wanaojitambua.
Baadhi ya wanachama wamepongeza hatua ya uongozi kubuni kampeni ya kuchangia klabu hiyo. Matumaini yao ni kuona Yanga inasonga mbele licha ya kuwa kwenye wakati mgumu kiuchumi.
Endapo wanachama 60,000 kwa siku wakakatwa shilingi 100, unajua ni kiasi gani cha fedha unaweza ukakipata. Hicho kiasi ukikizidisha mara mwezi mzima, unapata hela ya kutosha ya kusajili mchezaji yoyote.
Naomba watu wengi wajiunge kwenye mfumo wa wanachama ili wawe na kadi. Kwa maana ile kadi kwa mwezi tunachangia shilingi 1000 tu, ambayo kwa mwaka ni 12,000. Hivyo wale ambao nashauri wale ambao hawana kadi, ambao ni mashabiki ambao hawajawa wanachama, waje wajiunge. Ofisi zetu ziko wazi muda wote kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa pale uwanja wa Sokoine opposite na CRDB kuna ofisi yetu pale.
Wanachama wa Yanga Mbeya tumepokea kwa mikono miwili. Ni kampeni nzuri, na hasa ukizingatia hali yetu sasa hivi kiuchumi Yanga sio nzuri, kwa tumejitoa kimasomaso kisha kwamba tunajaribu kuleta upinzani kwa wenzetu ambao wako kwenye mikakati inayoendelevu, na sisi twende huko.
Moja ya sababu inayotajwa na uongozi kufikia uamuzi huo ni kutokana na kikosi chao kukabiliwa na hali ngumu kiuchumi na kuwataka wanachama kutokata tamaa kuelekea ubingwa wa VPL. Kakuru Msimu, Azam Sports, Mbeya.
Shukrani sana Kakuru Msimu. Taarifa hiyo moja kwa moja inatupeleka katika wasaa wa maji ya kunywa uhai. Tarejea hapa mara baada ya muda mfupi. Tafadhali endelea kusalia nasi. Naam, tumerejea tena kwenye MSHIKEMSHIKE Viwanjani na bado uko nami Hashim Ibwe. Timu ya taifa ya Morocco ya vijana wenye umri chini ya miaka 20 imekubali tena kichapo cha bao 1-0 kutoka kwa Msumbiji katika mechi ya kirafiki iliyopigwa jioni ya leo uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Goli pekee la ushindi la Msumbiji likifungwa na Victor Lionel. Kipigo hicho kwa Morocco kinakuja siku moja baada ya kufungwa bao 1-0 na Ngorongoro Heroes hapo hapo katika uwanja wa Uhuru. Jumatano hii Ngorongoro Heroes itarejea tena dimbani kuchuana na Msumbiji kwenye mchezo mwingine wa kirafiki kabla ya Machi 31 mwaka huu kucheza na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika mechi ya raundi ya kwanza kuwania kufuzu fainali za Afrika kwa vijana chini ya umri wa miaka 20. Kwa hivi sasa tunaelekea moja kwa moja kule mkoani Mara. Umwagaji wa vifusi katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma umeanza leo, ambako mtaalamu anayerekebisha dimba hilo katika eneo la kuchezea Said Ibrahim amesema ndani ya miezi mitatu ijayo wanamara watarajia kukamilika kwa ukarabati huo. Ibrahim pia amefafanua kwamba katika matengenezo hayo wamerekebisha hata upana na urefu wa uwanja huo unaotarajiwa kutumiwa na timu ya Biashara United ya Mara katika msimu 2018-19 wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara.
Katika zoezi hili la kutengeneza uwanja tumeanza kwanza kuangalia ukubwa wake. Uwanja tumeona ni mdogo, kwa hiyo tumejaribu kuongeza vipimo vyake. Kwa hiyo tumeifanya kama mita 120 kwa upana kama mita 70. Zoezi ambalo linaendelea sasa hivi ni la kuweka udongo ambao mbegu ikija tunaweza kupanda na ukaweza kuota.
Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikushukuru sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho, lakini nitoe shukrani za dhati pia kwa Bakhresa Food Products Limited kupitia maji ya kunywa haya ambao wametuweka hapa kwa takriban dakika 30 tukikujuza mengi kimichezo. Nikutakia usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsiki.